إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله صلوات الله وسلامه عليه. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، awali ya kila kitu kwanza ni kuleta shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pia na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye hajakula hasara kwa yoyote ambaye atamfuata mtume huyu, bali amepata faida kubwa katika maisha yake ya dunia na kesho siku akikutana na Mola wake Tabaraka wa Taala. Ndugu zangu, tupo tena katika kukumbushana. Jambo la kwanza ni kuhusiana katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tuweze kufaidika katika maisha yetu haya na baada ya kuondoka kwetu, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyokushawasia waliopita, na sisi pia anatusia katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, katika siku ya leo ni sehemu ya kukumbushana, bali katika Uislamu hakuna jambo geni, kila jambo tayari limeshaelezwa vya kutosha, lakini ni wajibu wetu kukumbushana kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuambia, kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, nyinyi ni umma bora ambao mmetolewa katika watu, ambao mnapatikana katika watu kuamrishana wema na kukatazana mabaya. Ndugu zangu, leo nitaelezea kitu kimoja ambacho ni wengi katika jamii zetu kuweza kufeli kwa sababu ya kuweza kukizuia kitu hichi katika mioyo yetu, au niseme ni moja katika maradhi ambayo yanatusibu wengi katika nafsi zetu, na linapotokea gonjwa hili katika moyo, mtu wala hajali anayekabiliana naye kama ni nani ni nani, au anaweza kupata hasara gani mbele yake, bali anaweza kulihukumu vile jambo anavyolitaka kwa sababu ya kutozuia jambo hili, kwa sababu ya kutokuzuia nafsi yake. Jambo hili ni jambo la ghadhab, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyolitaja kwamba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye anaghadhibika mno, anaghadhibika mno, kama alivyotaja katika Qur'ani aliposema, takadu samawati yatafattarna, inakaribia mbingu kuchanika chanika, kukatika katika. Kwa nini? Waja wanapoita andau lirrahmani walada, watu wanapoita kwamba Allah akajitengenezea mtoto, Allah yeye ana mtoto, Allah anakasirika sana. Hasira hizi hazitoshi kukasirika hivi mpaka viumbe vyake vinajitolea katika kukatika, maana ni hasira kubwa sana. Ndugu zangu, jambo la hasira ni jambo la tabii, yani lipo kimaumbile, hakuna mtu ambaye anaweza kulikimbia au kuliepuka. Lakini shida si kuwa na hasira, shida ni kuweza kumiliki pale utakapokuwa na hasira, namna gani utaweza kunini kuzizuia hasira zako. Hasira zipo za aina mbili. Hasira ya kwanza ni ile hasira nafsia, hasira ile ya ndani ya nafsi tu, umekerwa wewe, kuna mtu kakutachi, kakutaja, kakutajia aibu yako, kakutajia heshima yako, au kakuvunjia heshima, au kakudhulumu, kakunyang'anya, kakufanyia baya lolote, moyo wako ukaripuka na kutaka kurevenge, kulipiza katika hili alilokufanyia. Hii ni hasira ya aina moja. Lakini hasira ya aina ya pili ni ile hasira ambayo ni mamduh, ni inasifiwa au mamduba, imesuniwa. Hasira hii ni ghadabu lillah, ghadab lillah, ni ghadab kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaghadhibika kwa nini? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amekosewa.
Sio unaghadhibika kwa sababu wewe tu Allah ndio kakosewa. Inawezekana wewe ukakosewa ukatahammali, ukashusha presha yako, ukashusha hisia zako, na baadaye ukavumilia bila kujali, inawezekana mwenzangu kapitikiwa. Lakini kwa sababu ya wengi kutokuweza kulizuia hili, basi inawezekana kutajwa kwa Allah vibaya, kukosewa kwa Allah vibaya, wala isikuume kuliko unapokosewa wewe au inapokosewa nyumba yako au inapokosewa baiti yako. Utakasirika mno kuliko unapokosewa na Allah subhanahu wa ta'ala au mtume wake. Swala la hasira halijaishia kwa Allah peke yake. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakasirika, lakini alikuwa anakasirika na lipi? Si tu pale ambapo makafiri washirikina walipokuwa wanatuma maudhi kila siku, kila siku wanaunda maudhi kwenda kumuudhi, lakini hasa wallahi lazima hakasiriki, bali anatahammal, anaishi na watu kama vile hajakosewa. Ila moja katika hasira ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ilikuwa inamshika kweli kweli ni pale ambapo anaona hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala zinavunjwa, pale anapoona watu wanamchezea Allah hivi hivi, pale anapoona watu wanavunja sheria za Allah hivi hivi. Mimi na wewe, hasira inayotushika na kuweza kuitolea maamuzi ni ile ambayo mtu kakutaja wewe, mtu kakuvunjia wewe heshima, mtu kagusa familia yako, hasira hiyo nadhani haikufiki. Lakini nani na nani, mimi na wewe, ambaye anashika kweli kweli na akatoa maamuzi magumu pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anatukana na viumbe kama sisi. Imefikia siku hata ukapata maumivu, hata ukasema lau kama ingekuwa hivi. Kama inafika, Allah atubariki na atujalie tuwe miongoni mwa hao. Tusiwe kwamba mtu anatukasirisha sisi tukaweza kutoa maamuzi, lakini mtu akitokezea kumtukana Allah basi mtu anashindwa kutoa maamuzi. Moja kati ya hasira Mtume sallallahu alaihi wasallam ni pale ambapo siku moja alipoiba mtoto wa kike ambaye huyu ni katika ashrafu kabila, ni katika makabila matukufu. Watu wakajiandaa kwa sababu hukumu mwizi yoyote, alsariqu wasariqa faqta'a aydiyahuma, mwizi wa kiume na mwizi wa kike hukumu yake ni kukata mikono. Lakini sasa aliyeiba ni mwanamke mtukufu, tutafanyaje ili likifika kwa mtume huyu hatasalimika? Tufanyeje? Watu wakasema nani hapa ana kauli nzuri mbele ya mtume? Watu wakaanza kuangaliana, nani ana kauli nzuri, nani anapendeza mbele ya mtume, nani anasikilizwa mbele ya mtume? Si kwamba masahaba wote walikuwa hawasikilizi, hapana, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kuna watu wakimshika, basi yeye mwenyewe huwa anapenda sana, na hivyo ndivyo zilivyo nafsi. Basi wakamchagua moja katika watu ambao ni aqrabu nas ila nabii sallallahu alaihi wasallam, ni watu wa karibu sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ismuhu Usama bin Zaid. Usama bin Zaid ndio akamchagua, bwana, tupelekee taarifa hii kwa Mtume, kwa sababu aliyeiba ni huyu mwanamke, basi Mtume asijalie kukata mkono wake, bali tupate alau kutoa fidia, alimradi, kwa sababu ukikata mkono wake huyu mwanamke, heshima ya ili kabila itakuwa ni ndogo sana, heshima ya huyu mwanamke itakuwa imeteremka. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuzipata taarifa zile kutoka kwa Usama bin Zaid, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakasirika kiasi ambacho mpaka ihmara wajha, mpaka ule uso wake ukapiga wekundu, bali mpaka Usama anayesimulia kwamba sikutamani wallahi kukutana na Mtume akiwa katika hali hii. Namna alivyokasirika, alikasirika, alichokasirikiwa nacho ni kipi? Kwa sababu watu wanavunja sheria kwa sababu ya kabila, wanavunja sheria kwa sababu ya kutazama nyuso, wanavunja sheria kwa sababu ya kuangalia vyeo au nafasi za watu fulani. Ndugu zangu, tukienda hivyo tutafeli, lakini tuchukue hasira ambayo ile hasira ambayo Allah subhanahu wa ta'ala akiguswa au mtume wake akiguswa au dini yake akiguswa, basi sisi tutolee maamuzi. Lakini hasira hizi za kawaida, hebu tuwe na tahammul, tuwe tunastahimiliana, tuwe tunavumiliana, sio katika maisha yetu ya kibiashara, ya kimuamalati, au maisha yetu tunakutana hapa na hapa, hata maisha ya kinyumbani, marafiki na nani, kila mtu tuwe na ile tahammul, tuwe na kustahimili, tuwe na uvumilivu.
Barakallahu li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala hawla wala quwwata illa billah. Ndugu zangu, tunahusiana katika jambo jema la kujifunga na uchamungu. Uchamungu ndio kila kitu, na moja katika hiyo uchamungu ni mtu kuzuia hasira zake pale anapokasirishwa, kuweza kuzuia hasira pale ambapo unakasirishwa. Wengi miongoni mwetu tumevunja ujamaa uliokuwepo miongoni mwetu kwa sababu ya hasira. Tumevunja ndoa zetu baadhi yetu kwa sababu ya hasira. Tumevunja mapenzi yaliyopo kati yetu na wazazi wetu kwa sababu ya hasira. Tumevunja ukaribu kati yetu na majirani zetu kwa sababu ya hasira. Tumevunja ukaribu tuliokuwa nao sisi na wale marafiki zetu mbalimbali kwa sababu ya hasira. Hasira kama alivyosema wenyewe ni hasara. Kama hukuweza kuzuia nafsi yako vilivyo, basi unaweza kuharibu wakati wowote. Lakini ukiwa mstahamilivu katika kuizuia hasira, basi unaweza kuishi muda mrefu pasina kukwazana au kukerana na mtu mwingine yoyote, na maisha yakienda vizuri. Mmoja katika Sheikh Abu Bakar Jabir rahimahullahu ta'ala alikuwa anasema hasira hizi mtu anaweza kuzizuia endapo mtu akifanya mambo yafikayo saba. Inawezekana kwa muda wangu usifikie kuyataja yote, lakini nitataja yale ambayo Allah ataniwafikisha. Naomba mambo haya hebu tuyafanye kazi, ikiwa ni sehemu ya kunitibu mimi hata na wewe ambaye unanisikiliza, ili kuwafanya maisha yetu kuwa ni mepesi, na sisi katika sisi na familia zetu, sisi na watu wetu, sisi na majirani zetu, sisi na wale tunaoamiliana nao katika shughuli mbalimbali. Moja katika hilo, mtu anaposhikwa na hasira, nini anachotakiwa kukifanya? La kwanza, ayastaidha billah, kwanza ajipige na Allah subhanahu wa ta'ala, mina shaitani rajim, kutokana na shetani aliye mbali na rehema za Allah. Hasira mara nyingi zinachochewa na shetani. Ibilisi anakuchochea, sema hivi, fanya hivi, piga hivi, kaseme hivi, au haribu hapa. Ni hasira peke yake. Shetani ndio anayesababisha hivi. Fa'an Sulaiman bin Sawd radiyallahu anhu qala sataba rajulan inda an-nabi sallallahu alaihi wasallam, walibishana watu wawili katika kutukanana au katika kutoleana maneno ambayo si sahihi mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fajala ahaduhuma yaghlab wa yahammar wajhahu, na ikawa mmoja wao anakasirika, amekasirika mpaka yuhammar wajha, mpaka uso wake ukawa ni mwekundu kwa sababu ya kukasirika. Mtu anaweza akakasirika mpaka uso wake ukabadilika sura, kama siye yule ambaye tumemzoea kwa sababu ya hasira. Wantifakh au ajdabi, mpaka ile ngozi ikabadilika ikavimba kabisa kwa sababu ya hasira. Yuko tayari kutoa maamuzi yoyote kwa sababu namna alivyokasirishwa hawezi kustahimili na hasira zake. Fanadhara ilaihi nabii sallallahu alaihi wasallam, akamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam yule kijana namna alivyokasirika. Faqala lahu, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inni la a'lam kalima, hakika mimi najua neno, lau qalaha la dhahaba ma yajid, lau kama ningelisema hilo neno ambalo mimi nalijua, kile ambacho anacho sasa hivi kingeondoka. Kingeondoka nini? Ni hasira ambazo alikuwa nazo. Basi mmoja katika watu waliosikia taarifa ile kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqama ilayhi, akasimama mbio kwenda kwa yule ambaye alishikwa na hasira ili amuokoe ndugu yake, amtoe katika janga lile ambalo alikuwa nalo. Basi wakati aliposimama akaenda kumwambia mimma sama nabii sallallahu alaihi wasallam, katika lile ambalo alisikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi baada ya kusikia akamwambia, hal turid ma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hal tadri ma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, je, unalijua lile ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alilisema siku ya leo, amelisema sasa hivi, anifa sasa hivi? Qala, akasema yule kijana, la, sijui. Akasema, inni la a'lam kalimatan, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mimi najua neno ambalo lau qalaha la dhahaba ma yajid, lau mtu angelisema akiwa na hasira basi zingeweza kutoka hasira zake, zingeweza kuondoka hasira zake. Neno hilo ni a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ni neno kusema a'udhu billah. Wengi sana tukiwa na hasira, vitu kama hivi kuvikumbuka ni mara chache sana, bali si wengi ambao tunakumbuka. Lakini ikitokezea mmoja wetu akakumbushwa kwa sababu ya hasira, kama huyu alivyosema, faqala rajul, akasema yule mtu aliyeambiwa maneno yale, akasema abajununu tarani, hivi unaniona mimi mwenda wazimu? Yaani mtu kashikwa na hasira hata hajui neno ambalo la kumjibu yule ambaye alimwambia neno hilo, au hajui lile ambalo ananasihiwa, au wakati mwingine mtu akashikwa na hasira. Zamani kidogo ilikuwa mtu anamwambia sala mtume usifanye hivyo, alafu mtu anaweza kurudi kidogo. Wakati mwingine mche Allah, mtu wala habari hana, anakuja tu hivyo hivyo. Hii ni shida, wallahi ni shida. Bali mtu pale anapoambiwa shekhe, taqillah, mche Allah, hebu kumbuka hili, innama almu'minuna idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum iman. Hakika muumini anapotajiwa, yule muumini wa kweli anapotajiwa tu jina la Allah, shekhe, mche Allah, acha hili, ni hasira sasa hivi itakupotezea nafasi yako, itakupotezea mke wako, itakupotezea ndugu yako, itakupotezea hivi. Mtu kumwambia hivyo kisha karudi nyuma, wallahi shekhe, mtu muogope sana, bali Allah atujalie tuwe miongoni mwa hao, maana ni mara chache sana, ni mara chache. Leo wengi katika marafiki hatunao kwa sababu ya hasira. Huyu anamwambia aliyesikia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama jununu tarani, unaniona mimi mwenda wazimu, niondokea. Hizi ni hasira, ni hasira hizi, na hasira mara nyingine zinatufikisha pabaya sana. Tujiepushe sana, tuwe mbali na vitu kama hivi. Ama jambo la pili mtu ambalo anatakiwa kulizingatia, ayatadhakara thawaba kahmul ghaidhi wa ajruhu adhim, mtu akumbuke thawabu za mtu kuzuia hasira zake. Mtu ukizuia, ukithubutu kuweza kuzuia hasira, jambo ambalo ungeweza kutekeleza, unavuta picha. Wakati mwingine anayekukosea ni mtu ambaye unaweza kufanya vyovyote kwake. Kama ni uwezo wa kiuchumi pengine umemzidi, ni uwezo wa kiumri umemzidi, ni uwezo wa nguvu umemzidi, ni uwezo wa kiafya umemzidi, kila kitu akakukera kwa makusudi kwa jambo ambalo unalijua hili kwa makusudi kakukera, ungeweza kumfanya lolote, lakini ukasema hapana, nazuia hili kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, nazuia hili silifanyi. Uliazimia umpige, ukamshtaki au ukamtie ndani gerezani, lakini ukasema hapana, nalizuia hili. Allah akasema walkadhimina alghaidha, na wale ambao wanazuia hasira zao. Mtu anashikwa na hasira kweli kweli, lakini anazizuia. Hivi mmoja wetu anaweza akatoka leo hapa, akitoka tu hapo kaingia ndani, akakutana na maneno makali hayo mpaka ukashindwa, ukajiuliza yanatoka wapi. Mwisho wa siku mwenzetu kama hana subra, hapo hapo shekhe unaamua wote kanisani wako wengi kama wewe, wengine ukikutana nao kidogo, wengi sana, kila mmoja anataka nafasi uliyoko wewe. Hapo shekhe hatutojenga, badala yake tutaharibu sana, hatutojenga. Maanake leo kuchukua huyu ukakukasirisha namna hiyo, ushajibu maneno kama hayo, pengine ukamtali sawa, umemwacha, atakuja mwingine atakukasirisha kuliko hivyo, atakuja mwingine atakutolea maneno mabaya kuliko hayo aliyokutolea, atakuja mwingine atakuchafua kuliko alivyokuchafua. Tuzuie hasira, tuone kwamba hasira hizi ni kitu ambacho kinapaliliwa na shetani, na shetani anaipalilia makusudi akukuharibie. Akishakuharibia basi khalas, anakaa huko pembeni kisha anakucheka. Walkadhimina alghaidh, na wale ambao wanazuia hasira zao, Allah subhanahu wa ta'ala kataja kwamba wanakuwa na nafasi kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fayukadhibu ghaidhahu raghbatan fima inda Allah, mtu akazuia hasira zake akitaraji kuyapata yale yaliyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa Abi Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala ma min jur'ati a'zam ajran 'inda Allah min jur'ati ghaidh.
Min jurati ghaidhi wa ghadbi, hakuna jambo ambalo mtu anaweza kupata malipo makubwa kama mtu akakerwa kwa makusudi, akakasirishwa kwa makusudi, ikisha mtu akazuia hasira zake, akazuia hasira zake, sio kwa yule ambaye humwezi, kwa sababu kuna mtu mwingine anakukera ikisha humwezi, weze kufanya kitu, si mwezi kwa vyovyote, utatulia tu, utabonyea safi. Huyu yeye unamuweza, unaweza kufanya lolote, ukafanya chochote na yeye akakasirika au akaumia zaidi yako ulivyoumia, iwe kwa nafsi au kimaumbile au kiafya. Unaweza kufanya hivyo, lakini utazuia raghbatan fima inda Allah, ukitaka radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe utapata malipo makubwa sana. Rawahu Ibn Majah wa Sa'd bin Mu'adh an Anas radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man kadhama ghaidhan wa huwa qadirun ala an yanfadha, yoyote anayezuia hasira yake wakati ana uwezo wa kutekeleza ile hasira yake, ana nguvu, ana namna yoyote ya kumfanya, akazuia hasira yake, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, da'ahu Allah subhanahu wa ta'ala ala ruusi khalaiq, atamwita Allah subhanahu wa ta'ala mbele ya viumbe wote siku ya Kiyama kwa sababu ya kuzuia tu hasira yake. Allah atakuita mbele ya viumbe wote, hata yukhayirahu min huri al-ain ma shaa, mpaka Allah akuradushe yeyote katika huri al-ain aliyokitaka. Hapa si mnajitia kuna mamisi kule Allah subhanahu wa ta'ala na mamisi kuliko hao wanaofikiria mara 100. Allah atakuradusha kwa sababu ya kuzuia tu hasira yako. Shekhe, ni jambo gumu, ni jambo zito. Na usione kwamba unapata malipo kutoka kwa Allah ikiwa jambo hilo litakuwa jepesi jepesi. Hapana, lolote lililoahidiwa kupata malipo makubwa ni jambo ambalo ndani yake lina uzito. Ukubali kuwa mjinga, maana unakubali kuwa mjinga kwa mtu ambaye anaweza kumfanya lolote, ukajifanya kuwa mjinga ili maisha yake. Ndugu zangu, kwa kuzingatia muda, mambo ni mengi na nayo mengi, lakini wallahi lazim muda ndio unanisuta. Allah akituwafikisha na siku nyingine tutayataja biidhnillah insha Allah. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika arhamar rahimin wa aqimis salat.